Ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo, tafadhali subscribe. Asante.
E bwana, huko mitaa ya wananchi Yanga wanakosa huduma ya Pacome Zouzoua, wengi wanapenda kumwita Profesa. E bwana, kabla sijakuletea taarifa hii mbaya ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini klabu hiyo Young Africans wameweza kukaa kimya na kuweka usiri juu ya taarifa mpya ambayo inamhusu Pacome Zouzoua. Mpaka hivi sasa anakosekana takriban mechi ya tatu kwenda ya nne akikosekana katika mchezo hiyo ambayo hivi sasa Young Africans imekuwa ikishuka dimbani kumenyana na baadhi ya vilabu hapa nchini katika michuano ya NBC Premier League. Sasa kabla sijakuletea taarifa hiyo mbaya ambayo inamhusu Pacome Zouzoua, ni kwamba nikuletea takwimu mpaka hivi sasa ambayo inamuhusu Pacome Zouzoua akiwa katika ligi kuu NBC Premier League. Bwana Pacome Zouzoua tayari ameshacheza michezo 15 huku akicheza dakika 1134 na huku akiwa na goli 6 na akiwa ametoa pasi za usaidizi 3. Bwana, hiyo ndo takwimu ya mchezaji huyo Pacome Zouzoua ambaye hivi sasa nakuletea taarifa yake mbaya ndani ya klabu ya Young Africans, ambapo mchezaji huyo hakuonekana ndani ya mechi ya dabi ya Kariakoo. Badala yake alikuwa jukwaani akishuhudia mchezo huo, na baada ya dabi aliweza kufanya mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari kuhusu afya yake ambayo inaendelea hivi sasa. Lakini sasa taarifa ambazo tumepenyezewa za kuaminika kwamba Pacome Zouzoua, mchezaji huyo ambaye anapiga ndani ya Young Africans, anaweza kukosekana ndani ya msimu mzima. Kwa hiyo wananchi wanaweza kukosa huduma ya Pacome Zouzoua kwa msimu mzima baada ya kupata majeraha ambayo itamweka nje mpaka msimu unaisha. Tukumbuke sasa Young Africans hivi sasa amebakisha takribani mechi 7 ili ligi kuu Tanzania bara iweze kumalizika, na endapo Young Africans ataweza kushinda michezo yake hiyo yote, basi atatawazwa kuwa bingwa mpya wa ligi kuu NBC Premier League kwa mwaka 2023-24, ikiwa ni mara yake ya tatu katika kunyanyua kombe hilo. Na huku kocha Miguel Gamondi amekuwa akisikitika juu ya uchelewaji wa kupona majeraha ya mchezaji huyo ambaye ni Pacome Zouzoua, kwani tukumbuke ndani ya kikosi cha Young Africans Pacome Zouzoua amekuwa na mchango mkubwa katika mechi mbalimbali akiisaidia klabu hiyo kuamua mechi mbalimbali. E bwana, yapi maoni yako juu ya Pacome Zouzoua? Shuka katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.